Mtazamaji wa Bimamba TV and EPA TV, bado ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, moja kati ya Jumapili ambayo imekaa, ambayo kama jinsi unavyoona bana, kuna KHD fulani ambacho kinaonekana mbele ya simu yako ama TV yako, au sio bana? Kama hujaweza kusubscribe TV zetu hizi hapa mbili ambao ni EPA TV pamoja na Bimamba TV, fanya kusubscribe, like, comment na kushare na kuweza kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata all favorite update kwa haraka zaidi sana bana. Leo ni ile siku ambayo bana tunajua kwamba kuna tukio moja kali sana hapa kutoka Nyarugusu ambao ni wanamuita WIZZYGANG Bigoro, au sio? Au sio mzee wangu?
Mnyama.
Kabisa yani. Bana tutakwenda kupigwa leo kuanza mida saa 12.
Mungu kwanza.
Bana nakwambia kwamba ni party after party ambao ni mkesha ambao utakuwepo na vibe kubwa sana, utakuwepo mastaa wengi zaidi sana hapa kwetu Kambi Nyarugusu, na utakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye na kuhusiana na party yake ya siku ya leo, au sio? Inakuaje?
Kama kawa.
Harakati vipi?
Mungu kwanza.
Mishe zinasemaje?
I got you.
Bana, kuna umeshine sana, ndio umeanza muda huu mtu wangu.
Hamna sema nini?
Okay.
Muda ndo naelekea.
Ndio unaelekea.
Ila muda ukifika tutajipanga, tutafika pale.
Au sio bana?
Yeah.
Tuambie kiupande wako tofauti na sisi mashabiki ama sisi wa uzuriaji, tuseme kiupande wako umejipangaje mtu wangu?
Nimepanga vitu vingi sana. No, so nikisema mauaji nitakuwa nadanganya.
Kabisa.
Ila tu nimejipanga vizuri. Kwanza nimshukuru Mungu, nimeamka vizuri, nimeshinda vizuri. Hadi wakati wenyewe naelekea hivi naona nitafanya vizuri nikifika pale.
Au sio?
Yeah.
Performance haijafanywa mazoezi au vipi?
Hamna, nasema tu asonge takioni, tutajitahidi.
Utajitahidi au sio?
Yeah.
Bana, tupe kwanza feedback ama tupe kwanza utangulizi fulani hivi ya watu ambao watakuwepo ambao utaperform nao stage moja.
Lazima pale hapo watu kibao sana tu, ambapo tu hata sitokosa kuwataja, ila utawaona wenyewe kule.
Kabisa. Kabisa.
Kina Rock Nation wapo, kina Frenchio, kina Jax Dayo, kina Bido Bido.
Kabisa. Kweli.
Hakuna watu kibao tu ambapo tu utajionea wenyewe.
Kabisa.
Yeah.
Labda kwa wale ambao walitegemea kwamba jana ndio ingekuwa party yenyewe na wakajiuliza mengi zaidi sana, kwa wale ambao kuweza kupata taarifa kwa wakati wakalaumu sana, unaweza kuwaambia ni kwa siku ya leo?
Sema nini? Ya kwanza niombe kwanza msamani. Maana jana bwana kuna mambo mengi sana bwana yaliyopitika hadi tukashindwa kufanya. Ila niliwaomba toka jana msamani, ila nikawajuza.
Kabisa.
Ila najua tu yoyote aliyopata kadi, najua na habari ya leo tukutane Amazon. Ya, kikubwa tu tuzingatie muda. Ya.
Kitu kama hicho sio? Kwa tuseme kwa sasa hivi hapa tuseme kiupande mwingine performance ambayo utakwenda kuifanya wewe itakuwa ni huenda wengine wanaweza kutegemea kwamba ni IP ambayo huenda ni EP ambayo inakwenda kuachiwa ama ni kazi nyingine ambayo inakwenda kuipromote ndani yake pia.
Hiyo ndo kama hamna. Sijaandaa hivi. Hiyo ni pale tu ya kawaida ambayo nionaga tu tufanye hivyo ili tu tujirudishe tena kwenye nafasi.
Kabisa. Kweli. Kwa tuseme ni pari ambayo ilikuwa ni tuseme ni katika kujipongeza mwenyewe katika kutoka jela nini.
Anasema kama hivyo, ila sio mwenyewe, wote. Yani ya wote yani.
Kabisa.
Yeah.
Kwa tuseme kiupande mwingine, kiupande wako labda kwa kazi ambazo zinakwenda kuandaliwa, maana hapo jana nafikiri kwa ni jana tulikuwa kwenda kuona link ambayo ilikuwa ni ngoma yako wewe Sabrina pamoja na jamaa fulani hivi, tuseme kiupande mwingine ndo kazi zimeanza
Anasema ni kazi yao. Yeah.
kazi yao
So ni ngoma ya kitambo ila ndo tumeshuti mavideo majuzi kati tukaipandisha jana ya.
kabisa. Kwa tuseme kwa sasa hivi hapa kazi za wewe mwenyewe tunaanza kuziona lini labda?
Yani hapa tu mnipe macho tu, ila suni tunaanza kuachia sasa ngoma.
Kusema kabisa.
Yeah.
Kwa tuseme kwa wale ambao wameweza kusema kwamba leo pari ya WIZZYGANG tuweze kuona wasanii wengi ama tuweze kuona watu wengi, kwa kuwa support yake kidogo imekuwa ni hafifu hivi, labda unaweza kutuambiaje kuhusiana na swala?
So ukisema support ni ya hafifu utakuwa unadanganya.
Okay.
Support ipo vizuri na kuja kwa watu kujaza ukumbi ni majali wa Mungu.
Kweli.
So unaweza ukategemea kweli kujaza siku hujajaza, au unategemea leo mimi nitaenda kwenye show ya Wizzy au party ya Wizzy, alafu kufika kule au kabla ya kufika ukapata taarifa mbaya ya magonjwa, kifo.
Kweli.
Lazima so kikubwa tu tuombe tu Mungu tu watu waje tu. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Bana, vipi kuhusiana pia na taarifa ambao unaweza kuwa taarifa kwa wale ambao watakuja nini washeni Kinyamwezi?
Kawaida unajua bwana, unatakiwa kuzingatia tu kupendeza.
Okay.
Unajua mtu ukienda maeneo kama ya hivyo, unatakiwa nenda umejitahidi kabisa yani.
Kabisa. Kitu kama hicho sio? Kwa tuseme mgeni rasmi.
Yeah.
Maana tumesikia kwamba kuna mtu ametoka USA mpaka hapa mtu.
Hamna.
Au sio?
Ila wageni rasmi wapo.
Wapo kabisa.
Wapo.
So USA.
Hamna.
Watu tutegemea kwamba labda tunaweza kumuona Juma Mboto labda.
Hamna, hamna.
Edwin atakava nafasi hapo hivi.
Hamna.
Kabisa. Kwa tuseme kwa sasa hivi hapa After All Brand inaendeleaje?
Eh.
Labda kiupande mwingine tu watu msikia Ratoni mtu.
Ngoja after lo brand mimi ya after nitaongea pale nishafika kule.
Naona kuna taarifa juu yao.
Yeah, kuna nisala ambayo tutasema.
Okay.
Yeah, kama hiyo.
Kama hivyo sio. Kwa tutegemee baadaye.
Baadaye.
Bana, umemsikia huyo hapa wanamuita WIZZYGANG Bigoro Manyoko, au sio bana? Na kama jinsi alivyoweza kwenda kusema hapo bana, pari inakaribia kwenda kuanza, tumebakiza lisali moja tu ili sherehe yetu iweze kwenda kuanza, na nimekwambia kwamba itajaa watu na bana, shuhudia pari hiyo hapo, na atakwambia kwamba anakwenda kusema kitu cha After All Brand ambao ni kundi ambao anaifanyia kazi, ama tuseme ni record label ambayo anaifanyia kazi. Kwa utakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye hapo baadaye, ama baada ya lisali moja tukiwa ndani ya pari utakwenda kupata update zote kupitia EPA TV na Bimamba TV. Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Bimamba TV and EPA TV today.
Anasema nawapenda sana.
Okay.
So wazidi kutusapoti kwanza na wazidi kutupa macho, maana bwana mambo ni mengi sana.
Kabisa. Okay.
Ila tu soon tutaanza makazi yatakuwa kibao sana.
Kweli.
So kikubwa tu upendo na wakaribu wote. Hey, so tu kama hivyo yani.
Ndo kama hivyo sio? Bana, umesikia? Bana, huyo hapa anamuita WIZZYGANG. Bana, WIZZYGANG Bigora aweza kuambia bana kila kitu kitakwenda bull bull hapo baadaye, kila kitu kitakwenda kama jinsi kilivyopangiliwa, au sio bana? Hii hapa ni EPA TV, hii hapa ni Bimamba TV, ni Tage Kevo Mr Content, na tukutane for the next time for the next content. Cheers.